Wagwan, imagine umepata kazi mahali fulani, halafu bosi wako anakutaka kimapenzi na anaonesha kabisa kuwa amekupenda kweli. Je, utafanyaje? Utamkubalia au utamkatalia? Wakati unatuandikia jibu lako kwenye comment, kaa kwa kutulia, tutazame kwa pamoja huyu jamaa alifanyaje msala kama huu ulipomkuta katika kazi yake. Huyu mkaka ni Samboy, jina lake anaitwa Messi. Achana na yule Messi mchezaji mpira, huyu anaitwa Messi. Hapa yupo nyumbani kwa bosi wake. Bidada huyu anaitwa Lucy. Lucy amekuwa akimtamani mfanyakazi wake kwa siku nyingi sana, ila mchizi amekuwa mgumu kuingia kwenye mtego wa bosi wake. Amekaza kamba za mapenzi. Sasa leo wakiwa wote chumbani humu, mchizi anamsubiri bosi wake amalize kujiandaa waondoke kwenda kazini. Bosi Lucy akamuita akimwambia, sogea karibu nami, kuna vitu nataka unisaidie hapa. Alipofika bosi akamwambia, mkufu wangu umedondoka, naomba unisaidie kuufunga vizuri. Messi anaingizwa kwenye mtego mgumu kuepuka. Alipomaliza kuweka mkufu shingoni mwa bosi wake, bosi akampa kitana amchane nywele, huku anamwambia, mgongo wangu unawasha sana, chukua na hii krimu, naomba unimasaji taratibu. Jamaa alipomaliza shughuli tu akaona hapa nikizembea tu nimebakwa, basi akaomba ruhusa na kutoka nje. Bosi anabaki chumbani peke yake, ila anajisemea, kijana, siku ukiingia kwenye mtego wangu na kunyonya mpaka mishipa ya damu. Sasa leo bosi Lucy akiwa ofisini kwake anazungumza na bosi wa mabosi wa hii kampuni, yani CEO. Ghafla Messi akaingia ndani. Bosi Lucy alipomaliza kuongea na simu akamsikiliza kijana anasemaje. Mchizi akamwambia bosi wake, madamu, samahani, nimeona kuna mzigo nimeletewa hapa, ila nafikiri ni wa kwako, umekuja kwangu kimakosa tu, maana hata nikiuangalia ni mzigo wa gharama sana. Bosi akamwambia kijana wake, usijali, hiyo ni zawadi yako tu, zawadi kwa ajili ya utendaji bora wa kazi. Jamaa alipotaka kukataa, bosi Lucy akainuka pale alipokaa, akauvuta mkono wa Messi, anamvalisha ile saa ya bei ghali mno, huku anamwambia, wewe ni kijana unayechapa kazi sana hapo ofisini, unastahili vizuri vyote vije kwako, unapendeza ukivaa vitu vizuri na vya gharama. Wewe ni handsome sana, ni kama ua la pekee mwituni, unavutia sana, hebu jiangalie Messi. Messi akamwambia bosi wake, madamu, na kosa la kusema madamu. Bosi akamjibu kijana wake wa kazi huku akimtazama kwa matamanio, lipsi zimeloaloa. Napenda unapokosa neno la kusema, inanipandisha hisia sana. Messi akaona taratibu nazama kwenye biashara ya mapenzi aliyoianzisha bosi wangu. Jamaa akaamua kuondoka kazini, anarudi nyumbani kwa mpenzi wake, girlfriend. Hapa sasa ndio tunajua kuwa huyu jamaa ana mpenzi wake huku nyumbani. Mrembo huyu anaitwa Dora. Basi akamkaribisha Messi kwa furaha, ila jamaa anakunja shati tu. Dora akaiona ile saa ya mkononi, akauvuta mkono akamuuliza, babe, umeipata wapi hii saa? Hivi una pesa za kununua hii saa mpenzi? Jamaa akamwambia mpenziwe, hapana babe, hii nimepewa kama zawadi tu na bosi wangu. Lile swala Dora hakulipenda hata kidogo. Inawezekanaje bosi ampe mpenzi wake saa ya gharama kiasi kile, eti kisa amefanya kazi kwa bidii tu? Binti akaanza kuhisi hapa kuna kidudu mtu kinataka kuingia kwenye penzi langu. Usiku wa manane akiwa amelala, simu ya Messi inaita, anayepiga ni bosi Lucy. Jamaa anapokea, anaambiwa kwamba njoo nyumbani kwangu uniletee laptop yako. Wateja wetu wa China wamepiga simu na ninahitaji usaidizi wako, tufunge hili dili. Jamaa kwa sababu anaipenda kazi yake akainuka, akajiandaa, alafu chapu tu akaondoka akimwacha mpenzi wake amelala kitandani. Huku nyumbani kwa bosi Lucy, bibie kashajua kuwa kijana wake wa kazi anakuja, basi anajiwekaweka sawa, si unajua mambo ya mwanamke akiamua jambo lake. Jamaa ameingia ndani kuleta laptop kwa bosi wake, lakini bosi namna alivyovaa ni changamoto tosha. Anamshikashika kifuani mchizi, anamwambia, asante kwa kuja Messi, unajitahidi sana katika kazi, yani unajitahidi kabisa kwa ajili ya hii kampuni. Haya, njoo hapa tufanye kazi. Wakakaa hapo sebuleni kufanya kazi mpaka asubuhi. Messi ndio anarudi nyumbani. Alichokutana nacho sasa, Dora anamuuliza mpenzi wake, kwa hiyo amekupigia simu usiku usiku na ukaamka juu juu unaondoka kwenda huko alikokuita eh? Jamaa akamwambia mpenzi wake, tafadhali babe, tusigombane, tusigombane kabisa kuhusiana na hili swala. Niache nifanye kazi kwa uhuru, ilikuwa ni dharura tu.
Dora hakupendezwa kabisa na lile swala. Dora hatulii, maana ananusa harufu ya kidudu mtu hapa anataka kuingilia penzi lake. Siku iliyofuata Messi akaona ngoja leo nisiende kazini, nitulie nyumbani, at least nimpetipeti mpenzi wangu, maana hizi siku mbili tatu amekuwa wa moto sana. Basi jamaa akaandaa chakula kizuri. Mpenzi aliporudi kutoka kazini akakaribishwa kwa tabasamu zuri la mpenzi wake Messi. Jamaa akamwambia mpenzi wake, samahani baby, hizi siku mbili tatu kidogo nimekuvuruga, naomba ule kisha tule tena. Dora akamjibu bebi wake, hapana mpenzi, nahisi tukale kwanza chumbani alafu ndio turudi kula mezani. Sasa hapa yanapigwa mabusu kabambe, mabusu ya motomoto. Lakini upande wa pili bosi Rusi anazunguka zunguka tu. Mrembo amekuja kwa therapist apate tiba ya mapenzi yanayomsumbua. Unajua hao matajiri na watu wenye fedha, magonjwa pekee yanayowasumbua ni kisukari, pressure, sonona, anxiety pamoja na ukosefu wa mapenzi ya kweli. Kama kuna lingine nimelisahau, naomba uliandike hapo kwenye comment, tutalisoma. Ila nina uhakika huwezi kukuta tajiri anaumwa malaria. Therapist anamuuliza bibie, huyu kijana unayempenda hivi umemjuaje? Binti akajibu kwa hasira tena akiwa na jaziba, ni mfanyakazi wangu, mimi ni bosi wake. Hey, huyo mwanaume yupo kwenye uhusiano wowote? Lucy anajibu, mimi sijali chochote, ninachojua mimi ninampenda na nitampata tu. Kazini kwa therapist leo kuna kazi. Sasa Lucy yanamkera maswali ya bibie, akaamua kuondoka zake. Siku iliyofuata ni Jumamosi, mrembo akafunga safari mpaka nyumbani kwa kijana wake wa kazi. Bosi Lucy anapiga hodi hapa, anayefungua ni mpenzi wa Messi, bibie Dora. Nikusaidie nini? Naitwa Lucy, mimi ni bosi wake na mkaka anayekaa humu ndani. Najaribu kumpigia simu naona hapokei. Hey, bosi wake, leo ni Jumamosi, ni siku ya kupumzika, ukizingatia jana tulikuwa na usiku mrefu sana, kwa hiyo amepumzika sasa. Dora alikuwa anaongea kwa nyodo, maana alishajua kuwa huyu ndiyo yule mwanamke ambaye anataka kuingilia penzi langu. Kwa hiyo hii kwake ilikuwa ni kama defense mechanism hivi. Mrembo akarudi chumbani kumwamsha mpenzi wake, akamwambia bosi wako amefika. Jamaa akashtuka sana, bosi wangu Lucy au ni bosi gani? Messi akajikusanya fasta fasta akashuka mpaka sebuleni, anamkuta Lucy amejaa tele, anapiga raundi tu hapo. Bosi akamwambia kijana wake, leo kuna dharura ya kazi na nakuhitaji, nitakulipa pesa ya ziada pia, kwa hiyo jiandae twende. Mrembo anasema hivyo ila hana lolote lile, ni vile tu anatamani sana kukaa karibu na mchizi muda wote. Basi jamaa akatoka pale akirudi ndani kwenda kujiandaa ili aondoke na bosi wake. Babe, naomba nijiandae niende kazini chapo tu. Kuna kazi ya dharura, nitalipwa pesa nyingi sana leo. We, usinitanie. Unataka uondoke Jumamosi, uniache na nani hapa? Hakuna kuondoka. Ukitoa mguu wako hapa, hutaamini nitakachokifanya. Jamaa akamwambia mpenzi wake, yule mwanamke pale ni bosi wangu, hamna chochote kinachoendelea. Amenipa kazi nikiwa hata sina ujuzi, amenifundisha kazi na ndio maana unaona anatupa pesa nyingi, tunalipa kodi hapa. Babe, niruhusu niende. Mchizi akaondoka na kwenda kujiandaa. Mrembo Dora akashuka mpaka sebuleni, kichwa kinawaka moto. Hivi wewe mwanamke una akili kweli? Kwa nini usitafute mwanaume wako? Jione ulivyozeeka. Unahisi utaweza kushindana na kigori kama mimi? Huyu ni wangu na hutampata. Kaa naye mbali, kaa mbali kabisa na mwanaume wangu. Jamaa akiwa ndani anasikia ugomvi wa watu wanashauti huko chini, akaona oho, moto umeshawaka. Akashuka fasta kwenda kujaribu kuuzima, ila alipofika pale tayari bosi ameshakasirishwa na maneno ya mpenzi wake. Bosi akamwambia Messi, sijawahi kuvunjiwa heshima kiasi hiki maisha yangu yote. Bosi akaondoka. Messi anajikuta njia panda, haelewi aende kwa mpenzi wake akambembeleze au aende kwa bosi wake akambembeleze. Mapenzi anayataka na kazi anaitaka. Hasara ya duka la mapenzi inaanza kuonekana waziwazi.
Namtaka mwanaume wa tabasamu la ukarimu, aliyetulia kama upepo wa asubuhi kwenye pwani. Azungu.
Bosi anamtaka mwanaume wa tabasamu la ukarimu, awe ametulia, anazungumza kwa upole, si kwa ukali. Huyo mwanaume ndio huyu sasa Messi. Kwa bahati mbaya tayari ameshaonja tunda la mwanamke mwingine.
Messi akachagua kwenda kusovu kwanza kwa bosi, halafu giza likiingia atamalizana na mpenzi wake kitandani, maana siku zote ugomvi wa mapenzi suluhu yake inapatikana kitandani. Chukua hiyo kutoka kwangu, itakusaidia siku za usoni. Jamaa alipofika kwa bosi wake akakaribishwa aingie ndani. Wakiwa wamekaa hapa, bosi akamwambia, sikuwahi kudhani kama unanichukulia poa kiasi hiki. Hilo swali lilikuwa ni mtego tu ili jamaa ajibu kwa kujishusha aingie cha kike. Bosi, hapana, hapana bosi, sikuwazii hivyo kabisa. Kimsingi mimi napenda sana kufanya kazi na wewe, najifunza vitu vingi sana. Ni vile tu mpenzi wangu ameoverreact. Ha, Messi, hivi ni kweli unaenjoy kufanya kazi na mimi? Bosi anamuuliza hayo huku anamsogelea tu. Mwishowe akamwambia, ukitaka nikusamee nahitaji unipikie chakula kizuri, nile nishibe, ndio sasa nikusamee hii kesi yako. Jamaa akawaza we, akaona haina noma, kwa kuwa ni kazi basi ngoja nifanye. Wakazama jikoni kijana na bosi wake, biashara yao ya mapenzi. Sasa bosi ameongeza mtaji, isiingie tena hasara. Messi akaanza kupika. Mwishowe bosi akamwambia, ngoja nije unifundishe hapo. Ukaribu kati yao unaongezeka tu. Bosi kila akimsogelea kijana wake anaelemewa na uzito wa matamanio ya ngono. Akasogea zaidi. Mwishowe shetani akamzidi nguvu, akampiga busu la mdomo kijana wake wa kazi. Mchizi akashtuka. Bosi Lucy akamwambia, tulia kwanza. Hivi kipi iko ambacho yeye anacho alafu mimi sina? Mimi ni mzuri kama yeye, tena ninakupenda zaidi yake yeye, na zaidi nina pesa nyingi sana kuliko hata yeye. Naweza kukupa mtaji, naweza kukufungulia kampuni yako, naweza nikakupa kila unachotaka kwenye haya maisha. Nipe nafasi Messi, niwe na wewe tafadhali, nakuomba. Jamaa alibananishwa kwenye 18 za bosi wake, ila Mungu si Athumani. Mchizi akachomoa akatoka mikononi mwa bosi wake akimwambia, siwezi kuendelea kuwa hapa. Messi akaondoka akimwacha bosi ameganda na arosto ya mapenzi.
Namtaka mwanaume wa tabasamu la ukarimu, aliyetulia kama upepo wa asubuhi kwenye pwani. Azungumze nami kwa heshima, si kwa ukali. Nani aliyekana kwamba nafsi yangu ina thamani? Mwanaume wa kuamini katika mwanga wa upendo, mwenye moyo wa kuunganisha, si kuvunja mioyo, atakayeshika ndoto zangu mikononi mwake. Na
Bosi Lucy anajua kabisa huyu mwanaume yupo na mwanamke mwingine, lakini ajali, yeye anamtaka mwanaume wa tabasamu la ukaribu aliyetulia kama upepo wa asubuhi, wazungumze kwa heshima, sio kwa ukali. Mwanaume atakayeamini katika mwanga wa upendo, na huyo mwanaume ndio huyu, na tayari alishawahiwa na mwanamke mwingine. Lo, hasara, hasara ya duka la mapenzi la Bosi Lucy. Wanaume yakitushinda huwa tunatafuta kwanza marafiki zetu watusaidie japo kwa mawazo. Jamaa akamfuata rafiki yake fulani akamsimulia msala wote, kisha akamuomba ushauri. Rafiki na njaa zake akamshauri mwenzie, oya, kama vipi pita na bosi wako, achana na huyu binti, tushateseka sana kwenye haya maisha, hamna tena muda wa kupoteza. Messi akamwambia, hapana kaka, nampenda sana mpenzi wangu, ukizingatia amenipambania sana, amenisubiri tangu nasoma mpaka leo hii, mimi nafikiria kuacha kazi tu hapa. Basi wakabaki wakiongea hapo, lakini hawakufikia mwafaka wowote. Jamaa amerudi nyumbani usiku, anapumzika na mke wake, lakini usingizi hauji kabisa. Hapalaliki, kazi anaitaka na mpenzi pia anampenda. Anawaza namna ya kunavigate hili swala bila kuharibu kitu chochote. Dora akaamka na kumtuliza mpenzi wake. Sasa kuna swali moja Messi akamuuliza Dora, babe, hivi unaonaje nikikufungulia mgahawa mkubwa upike chakula chako pale na kufanya kazi zako pale, maana najua unapenda kupika mke wangu. Dora akamjibu mpenzi wake, babe, wewe pesa ya kunifungulia mgahawa mimi unaitoa wapi? Wewe mwenyewe unajua kabisa, tukiangalia akaunti yako hapo hatuoni hata pesa ya maana, na unajua mgahawa ninaotaka mimi uwekezaji wake unaweza kufikia hata milioni 100. Jamaa akamwambia mpenziwe, babe, pesa mimi ninazo, wala sio tatizo, we niambie tu. Sasa hapa nikufungulie kodi. Iko hivi, Dora anaishi kwenye hii nyumba na mpenzi wake na wote wanasaidiana kulipa kodi, kununua chakula na kila kitu, kwa sababu Messi mshahara wake hautoshi kufanya vitu vyote hivi. Kwa hiyo anamtegemea na mpenzi wake pia.
Sasa Dora anapomsikia jamaa kuwa anawaza kumfungulia mgahawa mkubwa, anaona kama vile anachekesha tu, anawezaje kuwekeza pesa nyingi hivyo wakati hata kodi ni mtihani kulipa. Sasa huko mbeleni tutajua vizuri jamaa alikuwa anamaanisha nini. Leo bosi Lucy akiwa ofisini anajaza faili za wateja wake. Kuna mbaba mmoja anaingia ofisini kwa Lucy. Huyu mbaba ndiyo CEO na mwanzilishi wa hii kampuni. Kumbuka bosi Lucy ni msimamizi tu wa hii branch. Sasa leo bosi wake ndio amekuja kutazama kazi zinavyoenda katika hii branch. Lucy akasimama na kumsalimia. Mzee alipotulia akauliza tu, ehe, hebu niambie kazi zinaendaje hapa? Bosi akamjibu bosi wake, mambo yanaendelea vizuri bosi wangu. Huwezi amini, tumesaini mkataba mpya hivi karibuni. Ngoja nimuite msaidizi wangu aniletee yale mafaili. Lucy akamuita Messi aje ofisini kwake. Jamaa akaingia ofisini. CEO alipomwona kijana akamsemesha, hujambo mwanangu? Kusikia vile Lucy macho akamtoka, akashangaa, mwanangu? Kabla mzee hajajibu, kijana akaitikia, sijambo babangu. Mzee akaendelea, Lucy, Messi ni kijana wangu, ni mtoto wangu wa pekee na alichagua kuja kwenye hii kampuni ili ajifunze kwanza kabla sijamwachia nafasi ya yeye kuwa CEO mimi nitakapostaafu hii nafasi. Lucy akaona, he, kumbe aliyekuwa mfanyakazi wangu ndiyo mtoto wa bosi wangu. Jamaa akaongezea kwa mzee wake, mzee wangu, ni kweli Lucy hapa amenifundisha mambo mengi sana kuhusu kazi na kampuni kwa ujumla. Namshukuru sana. Sasa marafiki zangu, hapa ndio tunaanza kumjua vizuri huyu Messi ni nani. Huyu jamaa ni mtoto wa CEO. Hiyo ina maana kwamba hizi kampuni zote ni urithi wake na yeye ndiyo kiongozi wa juu kuliko hata huyu Lucy mwenyewe. Mrembo aliporudi nyumbani ile siku alilia sana akijilaumu, inakuwaje huyu mpuzi ameniacha kimya tu, hasemi kitu chochote, ananiacha mimi nampa ahadi za kumfungulia kampuni, kumbe yeye ndio mwenye kampuni. Lo! Huku upande wa pili jamaa akampeleka mzee wake hadi nyumbani. Mzee ameingia ndani tu akamwambia kijana wake, hapo unapoishi ni pabaya sana, ni sehemu ndogo mno. Kijana akamwambia mzee wake, baba, mimi nimependa tu hivyo hivyo. Basi wakiwa wamekaa hapa, Dora akaingia, mrembo akakaa pamoja nao. Jamaa akawatambulisha mpenzi na baba yake wajuane, ila sasa baba akamwambia mkwewe, najua wewe ni mpishi wa restaurant, unapenda sana kupika, lakini sasa hivi mwanangu atachukua nafasi kubwa sana katika kampuni zangu, kwa hiyo itabidi uambatane naye kwenye vikao vikubwa. Sasa mrembo akashangaa, hizo kampuni ni kampuni gani? Ila hakutaka kuliamsha dude pale, akatoka na kwenda zake chumbani. Mchizi alipomfuata bibia akamwambia, ehe, hebu nieleze vizuri nikuelewe. Ukweli ni kwamba huyu jamaa alimdanganya demu wake pia kwamba yeye ametoka kwenye maisha ya kimaskini sana na baba yake ni muuza pombe huko kijijini, maisha magumu mno. Kwa hiyo mrembo leo hii kusikia kuwa baba mtu sio muuza pombe bali ni mmiliki wa makampuni mengi hapa mjini, mrembo akawa amekasirika sana, anahisi amedanganywa. Binti akakusanya virago vyake anaondoka, hawezi kuishi na mwanaume muongo. Ila kichwani mwake binti anahisi kwamba hadhi yake ni ndogo mno, hawezi kuishi na yule mwanaume wake. Huyu jamaa ni tajiri sana na mwanamke anajiona kapuku. Messi alijaribu sana kumwomba msamaha mpenzi wake, lakini wapi, mrembo amekaza, hataki kabisa kusikia. Bibie akaondoka zake. Jamaa ameenda kazini, huku napo mambo yamebadilika. Sasa amekuwa bosi. Lucy anamuuliza mchizi, unajisikiaje sasa kuniacha na kupa ahadi za maisha nikidhani wewe huna kitu na kumbe ndio bosi wangu wa kweli? Jamaa hana majibu, kazini moto, nyumbani moto. Baada ya siku tatu kupita, leo ni birthday ya Messi. Sasa akiwa ofisini kwake amepiga sana kazi mpaka usiku, hana pa kwenda zaidi ya kurudi tu nyumbani. Lucy akaja akamwambia bosi wake, vipi bosi, naomba twende basi tukale dina, umefanya sana kazi mpaka muda huu, unastahili pumziko zuri. Jamaa alikataa sana, ila mwisho wa siku akaona hata nikiwahi kurudi nyumbani mapema na muwaia nani. Messi akakubali kwenda dina na mfanyakazi wake Lucy. Wakiwa dina, vinywaji, vyakula, vicheko vinaendelea, ila jamaa muda wote anaangalia simu yake ya mkononi, labda mpenzi Dora atakuwa amepiga, ila wapi, hakuti hata missed call. Lucy tayari ameshajua kuwa bosi wake yupo na ugomvi na mpenziwe. Basi mrembo akaona huu ndio upenyo wa kuutumia vizuri. Mrembo akaagiza mapombe pale, bosi akanywa na kulewa. Badala ya kurudi nyumbani kwake, akarudishwa nyumbani kwa Lucy akiwa amelewa chakali.
Usiku ule kilichoendelea ni mahaba ni uwe. Asubuhi mrembo analeta chai chumbani, hiyo inaitwa breakfast in bed. Akamsogelea mchizi ili amwamshe anywe chai. Messi anafungua macho, anakutana na sura ya Lucy. Jamaa alikurupuka, hey, chochote kilichotokea hapa ni makosa, sitaki kabisa kusikia kitu chochote, haikutakiwa kuwa hivi kabisa kabisa, niache niondoke. Jamaa akavaa nguo zake na kuondoka, akimwacha Lucy kidonda cha mapenzi kimefumuka tena upya, sasa kinauma kweli kweli. Jamaa amefika nyumbani kwake, ana majuto sana, imekuwaje mpaka amezama kwenye mtego wa yule mwanamke. Ameingia ndani, anakutana na mpenzi wake amelala kwenye kochi akiwa anamsubiri. Dora baada ya kuona amekosea, aliamua kurudi nyumbani, ila ni vile alichelewa, akakuta mume kashabakwa na mrembo Lucy. Jamaa alimsogelea mpenzi wake kwa majuto sana. Huyu anajilaumu ujinga aliofanya jana, alafu leo anamkuta mpenzi eti amesharudi. Basi wakasalimiana pale, mrembo akauliza ulikuwa wapi jana usiku? Jamaa akawaza, akadanganya tu, nilikuwa kwa rafiki zangu. Tumesherehekea sana birthday mpaka nikalala huko huko. Basi mrembo akamruhusu mpenziwe aende akaoge, waendelee na maisha. Sasa bana, mapenzi ya usiku mmoja huwa hayamuachi mtu salama. Jamaa akiwa bafuni anaoga, huku sebuleni kuna mgeni anagonga mlango. Dora si ndio akaenda kuufungua mlango, mara pap anaingia Lucy. Nenda kaniitie mwanaume wangu, kaniitie mwanaume wangu. Muda huo huo Messi anakuja, anamkuta Lucy yuko pale. Akamuuliza, umekuja kufanya nini hapa? Lucy akachana mkeka, boss team to score. Akamwambia Messi mbele ya mpenzi wake, nimekuja kurudisha boksa zako hizi. By the way, we ni mwanaume mtamu sana. Hey, Dora alihisi moyo unapasuka kusikia yale maneno. Mrembo akapandisha juu, akakusanya tena kilicho chake, huku chini Lucy ameshatimiza malengo yake, kuharibu uhusiano wa Messi pamoja na Dora. Jamaa alimfukuza Lucy nyumbani kwake na akamwambia, nisikukute hata kazini kwangu, nimekufukuza kote kote. Jamaa amerudi ndani, kila anachomwambia Dora mrembo hataki kabisa kusikia. Binti akakusanya vilago vyake na kusepa tena kwa mara ya pili. Mambo yameshakuwa mazito. Zikapita siku kama mbili hivi, jamaa akamtafuta mpenzi wake mpaka akajua chimbo aliloenda kujificha. Mchizi akaenda kumvizia mrembo getini. Alipotoka tu Messi akampigia magoti akimwambia, mpenzi wangu, naomba unisamehe. Ni kweli nimechomesha, ila hili kosa halitajirudia tena. Jamaa aliomba sana msamaha kwa mpenzi wake mpaka mrembo akaanza kuelewa somo. Baada ya hapo akamchukua na kumpeleka nyumbani kwake. Binti ameingia ndani tu anakuta bango kubwa, will you marry me? Mrembo akakubali, ila akamwambia, nahitaji kwanza uniambie kila kitu kuhusu wewe, nikujue vizuri, ndipo nikupe nafasi ya kunioa. Jamaa akamtoa out mpenzi wake, kisha akamwambia, leo nitakueleza kila kitu unachotaka kujua kuhusu mimi. Kweli Messi akamweleza mpenzi wake ukweli wote wa maisha yake tangu utotoni mpaka pale alipofikia. Baada ya hapo akamvisha pete na wakawa wachumba rasmi. Siku iliyofuata Messi akaenda ofisini ambako alimkuta Lucy anakusanya vilago vyake. Binti anataka kuondoka maana tayari alishafukuzwa kazi. Jamaa akamwambia Lucy, nimekusamehe, sitakufuta kazi, na pia naomba unisamehe kwa changamoto zote za mapenzi zilizotokea hapa katikati. Naomba tufanye kazi pamoja, tuache tofauti zetu. Utaendelea kuwa bosi hapa na mimi nasafiri kuelekea Abuja headquarters. Lucy alifurahia sana ile ishu ya kurudishwa kazini, na this time akaahidi kuwa atakuwa mfanyakazi mwenye tabia nzuri. Lucy akabaki hapa kama bosi kwenye hii branch. Messi na mpenzi wake Dora wakahamia headquarters au makao makuu na kuendelea na maisha yao. Wagwan, mapenzi yanaweza kuwa na changamoto muda mwingine, ila kwa maana ulicho nacho ipo siku kitakulipa tu. Nimetumia energy kubwa sana kuitengeneza hii recap ya leo, hivyo naomba basi usiache kulike hapo chini, lakini pia kushare kwa watu wengine. Naomba usiache kuweka comment yako hapo chini, tuambie umeionaje hii recap ya leo. Till next time, ciao. This is Wagwan DJ.
Siku ukitamani mkono mwema wa kunifanya nijisikie amani. Najua si mali, si hadhi, si nguvu za dunia, bali ni ule utu wa kweli unaong'ara kuliko